Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa YouTube channel yako pendwa kabisa. Bado tupo nyumbani kwa kina marehemu Freddy. Moja kati ya taarifa kubwa iliyokuwa ikisubiriwa sana ni kupata confirmation ya nini kinaendelea, lakini aliyekuwa akisubiriwa na tuliambiwa hawawezi kutoa taarifa yoyote mpaka baba mzazi atakapofika. Ashukuriwe Mungu, baba mzazi ameshafika hapa, tuko naye, tutazungumza naye, yeye ndiye atakayetupa majibu ya kile kinachoendelea. Baba, shikamoo.
Marahaba, ujambo.
Sijambo kabisa, pole sana na msiba.
Nashukuru, asante Mungu, kazi ya Mungu, nashukuru sana. Yeye ndo alitoa na yeye ndo ametoa kwa muda wake alioamua yeye. Amen.
Baba, tumeambiwa ni baba mzazi wa ndugu yetu marehemu Freddy. Tungependa kufahamu labda kwa wale ambao ni familia ya Freddy sasa kwenye sanaa na wengine ambao walikuwa wakimfuatilia, tukufahamu kwa majina, unaitwa nani na Freddy labda ni mtoto wako wangapi?
Naitwa Nahum Gordon Kiluswa. Freddy mtoto wangu wa pili, amezaliwa tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 1992, Manuel Mango Kisarawe, na mama yake Christina Gordon Kiluswa. Kwa hiyo amesoma Iringa, amesoma Dar es Salaam na akasoma chuo cha walimu, chuo cha sanaa Bagamoyo, kabla hajaanza kujishughulisha na shughuli za usanaa. Ni mtoto wangu wa pili.
Kwa lugha nyepesi, Freddy ni mtu ambaye amesoma kabisa sanaa kabla ya kuifanya.
Yeah, alipomaliza kidato cha 4 nilimwambia unataka nini? Akaniambia ningependa kujihusisha na sanaa. Nikamwambia twende nikupeleke Bagamoyo. Kwa nikampeleka Bagamoyo na akasoma kule kwa mwaka mmoja. Yeah.
Inawezekana tumemfahamu Freddy kama kijana mcheshi, mtu wa watu, na ndio maana tangu kukua kwake mpaka sasa. Freddy ni mtu wa namna gani ama alikuwa ni mtu wa namna gani?
Ni kijana mcheshi, ni kijana anapenda watu, kijana mwenye marafiki. Wakati wote is happy, utamkuta yuko very happy, very charming. Na kitu kimoja tu ambacho kilinishangaza, dada yake yuko Kigoma, anafanya kazi Kigoma. Na dada yake was last month mwezi wa 9 alikuwa anatimiza tarehe 30 ilikuwa birthday yake. Aliondoka ghafla, hakuniambia, akaenda Kigoma, akamfanyia surprise dada yake tarehe 30 mwezi wa 9. Something like alijua, unajiuliza alijua kwamba ameenda kumwaga, kana hajawahi enda Kigoma, lakini alikwenda Goma. Nikapigiwa simu na dada yake kwamba yupo Kigoma, amenifanyia surprise. Nikamwambia okay good. Basi karudi na dada yake yuko njiani, nadhani sasa hivi anakaribia kufika. Ni mtu ambaye anaonekana kama alikuwa anajua, kwa sababu hakuugua, hata kuugua hajaugua muda mrefu. Yeah.
Lugha nyepesi, alifanya mambo mengi hapa karibuni, Edhifu anafahamu anaondoka lini.
Yes. Alafu siku za mwisho alikuwa ni mtu ambaye in fact baada ya kupata mara ya kwanza the same disease ya kuanguka kushindwa kupumua, alipata akiwa akielekea Ngorongoro akiwa Karatu. Nikapigiwa simu kwamba ameanguka yuko hospitali, lakini madaktari wakaniambia no, tume control pressure, it was pressure tume control. Akaweza kurudishwa. Alipofika nikampeleka Muhimbili, tukaanza kufuatilia, tukakuta kuna tatizo la moyo lakini linaweza likapona kwa kutumia dawa. Kwa akawa anatumia dawa, anatumia dawa. Of course majuzi akanipigia simu, baba nataka kwenda Morogoro, I'm okay now, najisikia na nguvu. Nikamwambia no, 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 nikamwambia don't go unless mpaka upate ruhusa kutoka kwa daktari, na bado huna nguvu, sidhani kama you have that much power, strong strength ya kwenda kufanya uende Morogoro. Nikamwambia okay baba, basi nitasubiri. Juzi ndio nikapata taarifa kwamba amezidiwa. Nilipokuja Muhimbili, nilipomkuta sikuamini. Alikuwa pressure kubwa, hawezi kupumua, anashindwa kupumua. Tumekaa mpaka saa 8 saa 9 usiku anamsha Rogazila. Hali yake haikuwa nzuri of course.
Kesho yake waliniambia anaendelea vizuri, nikaenda. Sikutaka hata kuingia kumwangalia, nikasema nitasubiri saa 10. Kwa hiyo ilipofika saa 10 muda wa kuingia, kwa sababu anaruhusu kuingia wawili wawili, nikaambia ingieni nyinyi ndugu zangu wawili, wakaingia. Grupu ya pili ikaingia, ya tatu ikaingia, ya nne ikaingia. Ilipofika saa 11:30 kuelekea saa 12, nikamwambia nao mimi naweza niende. Kwa hiyo nikamchukua mamake mdogo, shemeji yangu, tukaenda. Nilichokikuta sikuamini. Kama watu wote walioingia walikuwa wanasema naendelea vizuri, nilipofika mimi nilimkuta anashindwa kupumua, pamoja na ile gas support, alikuwa anapumua vibaya, visio vizuri, kwa tabu. Pembeni kulikuwa wana sijui doctors wale, sijui ni wanafunzi wa daktari, sijui wanapiga story tu, wanaelewa, wanapiga story tu. Nikamwambia, you serious? You people, are you serious? This man here is breathing kwa tabu, anapigania pumzi yake. Mko hapa mnaongea, mnaongea serious kweli? Mi I don't see any activities zinazoendelea kwa ajili ya kuokoa maisha ya mtu huyu, na mnamuona kabisa kifua kimeanza kuvimba, anashindwa kupata pumzi, mmekaa pembeni, kwamba tuachie sisi, sio kazi yetu. Kabla sijamaliza kuongea akaacha kupumua. Nikamwambia, this is what you wanted, hiki ndicho mlikuwa mnakitaka. Of course ilikuwa tafrani mle ndani, ukaita askari. It was like, nikakumbuka maneno ya mama yake, alisema msimpeleke Mloganzila ataenda kufa. Lakini nimeona kama mgonjwa Muhimbili cannot do that. Muhimbili hawezi kuwa na mtu anahangaika vile alafu siwaone wako busy kuokoa maisha yake. Lakini Mloganzila, I've seen it myself, they can do. Ile story ya kwamba Mloganzila ni sehemu ambayo watu wengi upeleka ndugu yako anakufa, I've seen it, my son has gone because of one. I know angeweza kufa, lakini Muhimbili angeweza kidogo, akapewa siku, akaendelea kuwa na siku nyingi zaidi. Si laumu wao, lakini simlaumu Mungu, ni kazi ya Mungu. Lakini I was not very happy. Amekufa mbele yangu nikimwangalia. Yes. Ndio hiyo.
Nakosa neno, ni maumivu kwa mzazi kushuhudia mtoto akiondoka. Sababu waliokupa wao kwamba wakiwa pembeni mtu ana fight for a death, walisema ni nini hasa?
Tuachie kazi yetu. Tuachie kazi yetu. We know how to do. Tunajua kitu cha kufanya. We know what to do. Sasa unajua mzazi, I see, namuona haoni, yes, lakini he cannot even breathe. Ana breathe kwa tabu, kwa shida. Najaribu kumshika kifuani cha moto. Hii ni mnene of course, lakini by then kifua naona kilikuwa kimeshatanuka kwa sababu ya pressure ya hewa ndani. So aliendea na nilijua, nilimwambia daktari, nikamwambia, do you think mtu anayepumua hivi anaweza kukaa masaa 12? Nikamwambia, no, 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 it can't be, haiwezekani. Do something. Lakini mpaka anakata roho ndo anainuka kuja kufunga pazia lao. Nikamwambia, so you've been waiting kuja kufunga, ulikuwa unasubiri muda wa kuja kufunga pazia. That's your job umekuja kufanya. Mlikuwa mnasubiri kufunga pazia, haya fungeni. That's what you wanted. Nikamwambia, thank you. Nikamshika kichwa nikamwambia, mwanangu, you have gone. Ni safari ya wote. I will also come. Nikashuka.
Aisee, pole sana mama. Pole tena kwa wewe lakini pia na familia. Tulivyofika kuna baadhi ya taarifa tofauti. Wapo ambao wanasema msiba upo Kisukuru huku. Lakini pia wengine wanasema msiba uko eneo lingine ambako wasanii wamekaa, lakini wapo wanaosema Mbagala. Tukasema akifika baba atatuambia ni lini tutampumzisha Fredy na itakuwa ni wapi.
Na kwa sasa msiba uko wapi? Kama kauli ya familia, kama baba mzazi, tunaomba uzungumze na mashabiki na watu ambao wanatamani kujumuika kwenye kumsindikiza Fred. Ni lini tutampumzisha na msiba uko wapi?
Swala hilo tumeliongelea jana as a family pamoja, tukatoa maamuzi, lakini pia sasa hivi tumeliongelea tena. Hakuna kilichobadilika. Msiba utakuwa hapa hapa Makoka, na siku ya kumzika tutamzika siku ya Jumatano na tutamzika makaburi ya Kinondoni. Hakuna kilichobadilika na hakuna kitakachobadilika. Ya, tuliongea jana tukarudia na leo tena tumetoka kurudia, tumetoka kikao wote kwa pamoja, tumesema kuna any other changes, tumesikia habari za pembeni, akasema hapana. Tukasema no, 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 msiba uko hapa na habari na kauli yetu ya kuzika siku ya Jumatano iko pale pale.
Hii ni kauli rasmi ya familia kwamba msiba upo Makoka kwa Mkua na marehemu atapumzishwa katika makaburi ya Kinondoni Jumatano, na ndio kauli rasmi ya baba mzazi. Unadhani huu mkanganyiko na kuvutana huku kwamba msiba utakuwa wapi na wapi, ni nini hasa kinasababisha haya? Na unadhani hizi rumors za kuwa tofauti na kauli ya familia zinatoka wapi?
Ya, na naelewa, unaelewa wakati wa msiba watu kila mtu anakuwa na mawazo yake. Kwa nini wengine walitaka Mbagala? Mbagala ni sehemu ambayo ya marehemu bibi yake, and of course hata mama yake anakaa Mbagala, na he used kwenda Mbagala sana, na kwa hiyo mama yake mkubwa wa Mbagala alitamani msiba ungeenda nyumbani kwa bibi Mbagala, lakini kutokana na mazingira na miundo mbinu ya kule tulikaa tukaamua kama tutafanyia huku. Kwa hiyo some relatives wanaweza kuwa na mawazo tofauti. Sasa wakati anatamka njeni tuwe Mbagala, tuwe Mbagala, lakini okay, tayari tulikuwa tumeshamaliza kikao na hatuwezi kubadilisha tena. Ya hilo swala tumekaa kwa mara ya pili tukauliza, tukasema hilo la Mbagala lishindwe lisirudie tena. Yeah.
Mbagala tumeshajua ni kwa bibi yake, he used to go there. Na hapa
Hapa ni nyumbani kwa mama yake mdogo, mdogo wake wa mama yake. Yeah.
Baba Fredi ameacha mke, ameacha watoto, kwa taarifa ndogo niliyopata kutoka kwa babake mdogo, lakini ameacha Watanzania na wasio Watanzania ambao tayari walishakuwa sehemu ya familia yake. Una kipi cha kuambia kama baba mzazi ambaye leo hii yawezekana imeondoka moja kati ya nguzo zako muhimu sana kwenye familia? Neno la faraja kwao.
Obvious, kijana mtoto wako umemtunza, umemlea toka akiwa mdogo, umemsomesha shule, umekaa naye, umemuona akikupatia mjukuu wa kwanza, akikupatia mjukuu wa pili, umemuona akiwa katika mahusiano, umemuona katika shughuli yake ya usanii, is doing fine, una enjoy ukimwangalia kazi zake, unasema yeah, that's my son. Lazima utasikitika sana, lazima utasikitika sana. Lakini I'm a Christian. Bwana alitoa na Bwana ametoa. Hakuna exact formula ya lini utazaliwa alafu lini utafariki. Wako wanafariki miaka miwili, lakini namshukuru Mungu kwa sababu imeandikwa kila kitu. Tumshukuru Bwana, ameishi mpaka miaka 32. Wako waliokufa kabla ya hapo, of course wako wanaoishi zaidi ya hapo, I would wish aishi zaidi ya hapo, lakini ratiba ya Bwana ni ya Bwana, ratiba ya Mungu ni ya Mungu. Kilichomo mpango wa Mungu ni siri ya Mungu, utaujua tu pale kitu kitakapotokea. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa miaka hiyo aliyoishi, namshukuru Mungu kwa mchango wake aliofanya katika tasnia ya sanaa. Tumekuwa tukijivunia kama baba, of course, kama mzazi, you be proud kumwona mtoto wako akifanya kitu ambacho watu wengi wanakipenda, au wengi wanakifurahia. Yeah.
Okay, Baba, nirejee kwa kusema tena pole. Mwenyezi Mungu awajalie moyo wa subra. Kama unavyosema wewe ni Mkristo, naamini tuliyajua mauti kabla hata ya kutufika. Mungu awatie nguvu wewe pamoja na familia, lakini pia pole sana kwa kupoteza kijana wako mkubwa ambaye ni sehemu ya mdogo wako unaweza kushirikiana naye na kushauriana mambo mengi ya kifamilia. Baba mzazi wa marehemu Freddy, na amezungumza kwa urefu sana. Nasisitiza tena kila alichokisema, kikao cha familia kimeshatoa majibu. Msiba utakuwa hapa Makoka kwa Mkua, lakini pia marehemu anatarajiwa kupumzishwa Jumatano katika makaburi ya Kinondoni. Kwa ndugu, jamaa, rafiki wote, kuanzia sasa mlikuwa mnajiuliza, basi jumuikeni kwa wingi na karibuni kwenye kumsindikiza, lakini pia kushiriki na kutoa pole kwa familia. Mpaka muda na wakati mwingine, endelea kuwa nasi na tutaendelea kukujuza kile kitakachojiri.